Naupiga mwingi Tanzania inang'ara.
Unaiweka misingi muhimu muungano.
Mama naupiga mwingi Tanzania
Haya, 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 haya.
Mama naupiga mwingi Tanzania inang'ara.
Ruvuma wapo?
Chini ya mkurugenzi MC Du.
Haya, tujiandae, tujiandae kumaliza.
Raha leo Zanzibar.
Naona wenza wa viongozi Mama Makamba, Tunu Pinda, naomba warudishe sasa, tuendelee na ratiba. Warudishe, warudishe, turudi katika viti vyetu wajumbe.
Iyo.
Haya,
Iyo. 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 CCM oye!
Haya wajumbe, turudi katika viti vyetu.
Mama Samia safi. Dr.
Namuona Mama Mongella, Mama Mongella yupo miongoni mwa wajumbe wa kwanza wa kamati kuu ya CCM.
Mwinyi oye! Usipondeza oye!
Mama Mongella yupo miongoni mwa wajumbe wa kwanza wa kamati kuu ya CCM. Yeye mzee Msekwa, bahati mbaya leo hatuko naye, tungekuwa naye hapa. CCM oye! Haya wajumbe, turudi katika viti vyetu. Wajumbe oye! Nyanyua bendera! Wajumbe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ratiba inayofuata sasa kwa mujibu wa ratiba inaonyesha ni ratiba ya uchaguzi. Naomba kwa heshima kubwa sasa nimwalike, nimwite Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi aje atoe utaratibu katika ajenda hii ya uchaguzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa, ajenda inayofuata ni ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakayefanya kazi zake Tanzania Bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe ili utamke jina lililoteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa ajili ya kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu maalumu, katika kujaza nafasi hii, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa tulikaa tukaangalia wana CCM ambao wanaweza kujaza nafasi hii, na tukampata mmoja ambaye ni mbobezi, lakini yuko tayari kuvua shati, kufungua kifua, kukingia CCM. Naye ni ndugu yetu, mzee wetu Stephen Wasira.
Wapinzani wanachechema, walidhani wataweza kushindana nasi.
CCM oye! Sasa nimwite katibu mkuu aendelee na utaratibu. Katibu mkuu, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na ndugu wajumbe, sasa namleta mbele yenu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar kusoma azimio la NEC.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Katibu Mkuu wa chama chetu Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara ndugu yangu John Mongella, wajumbe wa Kamati Kuu mliopo, wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo, viongozi wote waliokuweko madarakani na viongozi wote waliostaafu, kwa kila moja natambua uwepo wake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzangu walionitangulia, lakini nikushukuru na wewe sana kwa kunipa fursa hii kusoma azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa mbele ya mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuhusu jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Kwa niaba ya Katibu Mkuu, nichukue fursa hii kusoma azimio hili. Ili kupata muda kupumzika baada ya kutumikia chama pamoja na nafasi mbalimbali za uongozi katika utumishi wa umma, tarehe 29 mwezi wa 7 2024, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdulrahman Omar Kinana aliandika barua ya kuomba kujiuzulu nafasi yake hiyo ya uongozi katika chama. Kufuatia hatua hiyo na kwa kuzingatia ibara ya 131 30 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 9 2024, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilipokea kutoka kwa mwenyekiti wa CCM ombi la ndugu Abdulrahman Omar Kinana la kuridhia ombi hilo. Aidha, ilieleza kwamba hatua ya kujaza nafasi hiyo ya wazi itekelezwe, kwani haitakuwa busara kwa Chama cha Mapinduzi kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku nafasi hiyo ikiwa bado iko wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 18 Januari 2025 jijini Dodoma, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ilipokea na kujadili mapendekezo ya kamati maalum na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kuhusu jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Ndugu mwenyekiti, baada ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati kuu na kwa kuzingatia ibara ya 103 fasiri ya 12A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 na kanuni ya 106 ya kanuni ya uchaguzi wa CCM toleo la 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 18 Januari 2025 jijini Dodoma imemteua ndugu Stephen Masatu Wasira kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara na kuazimia kuliwasilisha jina hilo mbele ya mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa ili kupigiwa kura. Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa imefikia uamuzi huo baada ya kuridhisha pasina shaka juu ya tabia, mwenendo na sifa za mwanachama huyo kwa muda wote wa uhai wake ndani ya chama chetu. Ndugu Stephen Masatu Wasira ni muumini wa kweli wa siasa za chama chetu ya ujamaa na kujitegemea, anayezingatia kikamilifu masharti ya wanachama, sifa na miiko ya kiongozi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8, 17 na 18 za katiba ya Chama cha Mapinduzi. Daima amekuwa mstari wa mbele katika kupigania na kulinda maslahi ya chama chetu, umoja na mshikamano wa kitaifa. Ni mkweli, mnyenyekevu na anayependa nchi yake. Ni mtiifu wa chama chetu na raia mwema wa Tanzania. Ni muumini wa muungano wetu wa serikali mbili, mwana mapinduzi asiyependa maendeleo, anayependa maendeleo ya nchi yake.
Haki na usawa na kuchukia sana rushwa, kwa vitendo, sio kwa maneno. Mengi zaidi kuhusu yeye yameelezwa katika kitabu cha wasifu wake ambacho kimegawiwa kwa wajumbe wote wa mkutano huu. Mwisho kabisa, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inashukuru kwa dhati makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdurrahman Omar Kinana kwa uongozi na utumishi wake uliotukuka katika chama chetu na taifa kwa jumla. Tunaamini yeye pamoja na viongozi wenzake wastaafu wa Chama cha Mapinduzi wataendelea kuwa hazina ya chama chetu na mlezi wa viongozi wa sasa na baadaye wa chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, daima tutaendelea kumkumbuka na kumuenzi kama mwalimu na mlezi wetu wa kisiasa. Aidha, tutaendelea kumkumbuka kama mfano mwema wa kuigwa katika kujitolea na kutumikia wananchi wa taifa kwa ujumla, kwa upendo, uadilifu na unyenyekevu mkubwa sana. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa niaba ya viongozi na wanachama wote wa CCM inamuombea Comrade Abdurrahman Omar Kinana afya njema, umri mrefu na mapumziko mema yenye furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa niaba ya Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba yako naomba sasa nimkaribishe mzee wetu Mizengo Pinda aje aongezee uzito wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu ambao mko meza kuu wa chama na serikali, lakini na wajumbe wote wa mkutano mkuu huu, naomba na mimi niwasalimu kwanza kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Niwe mkweli mheshimiwa, hapo mwisho mimi ndio napapendaga hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwemo kwenye kikao hiki, lakini kwa namna pekee kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kwanza kusema ninalotaka kulisema, na sina budi kusema nashukuru sana kwa sababu mitandao hii wakati mwingine inakutoa jasho. Ukigeuka huku kuko hivi, ukigeuka huku unafika mahali unafikiri kwamba labda kuna mmoja akanong'onezwa, we mzee ndio unakwenda kuwa makamu, kumbe wapi? Kumbe sivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu kidogo niseme hili. Juzi nilipata nafasi tukaenda Zanzibar, baadaye tukaja tukakutana mheshimiwa, lakini yeye alikuwa anataka wale tuliokuwa tumepewa jukumu la kwenda kusimamia chaguzi kwenye nchi zilizomo kwenye jumuiya ya SADC. Tulikuwepo pale mimi, Anna Makinda, alikuwepo jaji mkuu mstaafu wa zamani Othman na wengine. Mimi ndio niliitwa kwanza, nikaingia hapo. Nikamsimulia mambo ya huko, wewe vizuri tu na nini na nini. Mwishoni kule nikawa nimemaliza, sasa sina la kusema. Nikabaki namsikiliza yeye ila aseme kama hii mitandao inavyoeneza eneza, mama vipi umeshaniweka nini? Lakini haikufanyika hivyo. Mwisho nikaishia tu, kaona huyu mama na hapa naona kama vile.
Lakini kumbe ni utaratibu tu. Sasa mnataka kuambia siri alafu toke uanze kuropoka? Hapana. Kwa hiyo nimetoka mle not so happy, lakini nikasema lakini angalau amenipa message. Sasa baada ya kutoka pale ukirudi mitandaoni, mama yangu, mama yangu, walioona kwamba tumepiga picha sijui niko na nani nani, kumbe alikuwa ameitwa huko. Nikaambia ai, mngejua. Lakini yakaisha vizuri. Na mimi naomba niseme nashukuru sana kwamba hatimaye jambo hili sasa limefikia tamati. Najua wote waliokuwa nasema sema huko kwa nia nzuri na nini na, lakini sasa tukishafikia hatua hii tunaingia sasa kwenye kazi ya chama ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, na tunakijenga kwa kuonyesha sasa mshikamano tutakaoonyesha katika zoezi hili la kumpata makamu mwenyekiti. Mimi pamoja na mengine yote lazima nikubali kwamba chama changu ndio hasa hazina tunayoitafuta. Haya mengine yanayokuja kuibuka baadaye ni kutupeleka huko. Na mzee Wasira huyu mimi sijui na nini na yeye, miaka 17 iliyopita baada hayati aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine kuacha madaraka, wala si kwamba unaambiwa omba fomu, hapana. Mitandao tu ikaibuka na hisia zake, Mizengo Pinda, Wasira, Wasira sijui nani nani, Sasa unaona kukutana na mzee mmoja unafikiri labda atakumegea siri, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo na sasa nimekuja limetokea leo, lakini nimekaa na mzee Wasira akiwa kiongozi ndani ya serikali yetu katika ngazi mbalimbali, tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, na yale wala hayakuwa ni usumbufu kwangu wala yeye. Kwa hiyo nafarijika sana kwamba hili tukio la leo mimi kwangu ni mwendelezo wa hayo yaliyopita. Kwa hiyo kazi nilionao mimi ni kuendeleza hii hali ya mshikamano hata katika mazingira kama haya. Mzee Wasira nadhani wengi mnamjua, au sio? Hakuna asiyemjua mzee Wasira? Wengi tunamjua. Mimi kwa kidogo namjua kama kada mmoja mahiri sana kwenye chama chetu. Na baadaye nilipokuja kusoma ka historia kake kidogo nikashtuka, nikasema huyu mzee kumbe sivyo nilivyokuwa namfikiria. Ameibukia kumbe kwenye TANU Youth League enzi hizo. Nilipokuja kuambia mwaka 1959 eti amepata kadi akiwa na miaka 16, unasema mwanachama wa chama cha TANU. Lakini baada ya pale unamuona amekuwa ni mwanachama, katibu mtendaji sio wilaya gani enzi hizo, na huko na uneki, anaitwa kwenye ubunge, akaja akawa naibu waziri kwa kilimo, naibu waziri serikali za mitaa, hatimaye maji, maji kilimo, huyo huyo Wasira. Kwa hiyo nili baba lina uwezo mkubwa kubwa sana kichama, lakini vile vile na kwa shughuli za serikali kwa jumla. Mimi huwa namuita tata tata tata, maana yeye anatoka Mara, mimi natoka Rukwa, kukizungumza Kikurya siwezi, lakini kaambia angalau jina hili moja, baba wanamuitaje? Tata. Nikaambia hewewe huyo huyo kwa tata, uko jambo tata. Sasa kwa najua wakati mwingine kwamba utata utakuja mpaka kwenye siasa. Juzi tu tumeonana hapa, naambia tata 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 tata, anacheka mpaka lipokuja kutoboka sasa hapa ndio nikasema ehe, sasa mambo yamekamilika. Rai yangu nini? Tunachotafuta hapa na nini na nini, asema mpelekeni huyu mzee atakwenda kuyamaliza. Na mpaka leo bado tuna mwenzi kwa mambo mengi. Kwa hiyo tulipofika hapa nikasema akinipa nafasi mama, angalau niwaambie wajumbe wenzangu, Kwamba tumuunge mkono huyu baba, tumpe kura zote ili watu wajue kwamba chama hiki kina nguvu ya ajabu sana. Au nimekosea hapo kidogo? Sijakosea eh? Kwa hiyo tukipiga kura mambo bomba. Haya. Rai yangu ya pili, ule upambe wa kwenye magazeti, kwenye minini, si media. Sasa mwisho wake ndio hapa. Wale wote mlikuwa na vindoto ndoto huko na nini, sasa ndoto ziko hapa. Tumalize, tuungane pamoja, tusimame pamoja na chama hiki, tusimame pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tusimame pamoja na makamu wake na sekretarieti yake yote. Chama hiki naamini kitatupeleka pazuri. CCM oye! Kidumu chama cha wenyewe! Au hapo tumekosea kidogo? Sisi ndio wenyewe, ndio wenye chama, kwa hiyo lazima tukubaliane hilo. Kajambo kangu ka mwisho, ndugu wajumbe, wakati mwingine tunapopata majambo kama haya yanakwisha, lakini watu wanataka kuyaendeleza. Haina tija hiyo. Kisha mpata makamu mwenyekiti, tunafanya kazi na makamu mwenyekiti, kazi imekwisha, hakuna tena kumletea Pinda umbea umbea, mzee unajua tulitaka hivi. Hakuna cha kutaka hapa. Kutaka ni hiki ambacho chama kimetaka basi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wote tutaungana pamoja, fanye kazi ya chama iende vizuri, ili kesho na kesho kutwa tuanze kuona matunda haya ambayo tunahitaji kwa sehemu kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisichukue muda wako mwingi, watu wana shauku ya kupiga kura. Naomba nimalizie tu kwa kusema mimi namtakia kila laheri mzee wangu huyu, kama alivyokuwa yuko karibu na mimi, na mimi nitaendelea kuwa karibu naye, na pale itakapohitajika kusaidiana mawazo tutasaidiana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana.
Asante sana, asante sana mjumbe wa kamati kuu, Waziri Mkuu mstaafu Comrade Pinda, kwa maelezo hayo tunakushukuru sana. Na sasa kwa upande wa Zanzibar, basi tumwite Mheshimiwa Mohamed Aboud, mjumbe wa kamati kuu. Karibu sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Wajumbe oye! Na wasanii wetu oye! Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa pia Amiri Jeshi Mkuu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Hussein Mwinyi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, waheshimiwa wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu, salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanya kikao chetu hichi vizuri sana, na tuzidi kumwomba Mola wetu tumalize kikao chetu kwa mafanikio na furaha, na sote turudi nyumbani kwa amani na mafanikio makubwa ya matokeo ya mkutano wetu huu. Aidha, nimshukuru sana mwenyekiti wetu kwa namna ambavyo ameongoza vikao vyetu kuanzia vya kamati kuu, halmashauri kuu na sasa kwenye mkutano wetu mkuu. Anaviendesha vikao hivi kwa murua na kwa umakini mkubwa. Mwenyekiti, asante sana. Na mimi nishukuru kupata nafasi hii ya kusimama mbele yenu ili nieleze kwa ufupi sana sifa za mwenzetu Mzee Stephen Masatu Wasira. Nami nimepata bahati ya kufanya naye kazi mzee huyu kwenye chama na kwenye serikali. Namuelewa vizuri sana. Kwanza namuelewa kwamba ni mzee mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Na hivi leo tuko hapa, rafiki zetu wale wa vyama vingine wanaposikia kwamba mzee Wasira anakuja kuwa makamu mwenyekiti wa CCM, wanajua kwamba hoja sasa inakuja. Na njia pekee, wajumbe, ni kumpa kura kwa 100% ili rafiki zetu wajue sasa jabali la siasa limeingia. Mzee Wasira ni mtu mvumilivu sana, ni mtu mwenye busara kubwa, mtu anayependa umoja na haki. Wakati wote unapokwenda nyumbani kwake utakuta makundi na makundi ya watu wanakwenda kutaka shauri. Kwa hivyo hili lililotokea, ikatokea ilham ya viongozi wetu wakuu kwenye kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kufikiria jina la mzee Wasira. Maana yake tumeleta jina ambalo ni sifa zote na sura zote za CCM. Mzee huyu ana uwezo wa kutetea chama chetu wakati wote. Amefanya hivyo kabla ya nafasi hii, lakini najua sasa tumempa mori zaidi wa kufanya kazi. Ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Umri kwake ni namba tu, lakini wakati wote mzee Wasira yuko harakatini ya kufanya kazi, tena kazi za siasa za kukiimarisha chama chetu. Sina shaka yoyote atafanya vizuri kwenye chama, atafanya vizuri kumsaidia mwenyekiti wetu ili tuondoke na ushindi mkubwa unaokuja ulio mbele yetu. Hapana shaka yoyote, kutokana na uwezo wake na sifa zake za uvumilivu na kukubali kwenda kwa wanachama na wananchi, mzee Wasira ni mtu anayependa wakati wote kujidokosha, kwenda kwa wenzake, kujua kuna nini. Kwa hivyo chama chetu kimepata kazi mpya ya kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo ya kisiasa ndani ya chama, lakini kuleta mafanikio makubwa ya kukiimarisha ili kuzidi kujenga uwezo mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania. Naamini mzee Wasira atashirikiana na chama chetu kufanya kazi ambazo zote tungezitegemea azifanye. Hapana shaka yote, kutokana na uvumilivu wake, kutokana na busara zake na umakini wake wa kufanya kazi, atakisaidia sana chama chetu. Kwa hiyo njia pekee ya kuonesha ulimwengu kwamba sote tumemkubali, tumchague mzee Wasira kwa 100%. Baada ya hapo, nawashukuruni nyote, nawatakia heri na asanteni sana. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mohamed Aboud kwa maelezo hayo yanayomhusu Mzee Wasira. Sasa ndugu wajumbe, kazi inayofuata ni kuingia kwenye uchaguzi. Na hapa nataka nimpe katibu mkuu aendelee na kazi hii, lakini kabla hapo Tuna mapendekezo ya wasimamizi wa uchaguzi na wasaidizi wao. Waheshimiwa wajumbe, kama kawaida yetu tunapokuwa na chaguzi za chama hapa, huwa tuna utamaduni wa kuwachagua maspika wetu kusimamia chaguzi hizi. Kwa hiyo tuna Spika Tulia Ackson, wajumbe wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Spika Zuberi Maulid wa Baraza la Wawakilishi, wakisaidiwa na mwenyekiti wa UWT ndugu yetu Mary Chatanda. Hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi, lakini kuna maafisa na watendaji ambao watakuwa wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi. Nao ni Dr. Francis Daudi, ni kiongozi katika msaidizi mkuu wa idara ya organization, lakini kuna ndugu Sinbad Mwaga, yeye ni mkuu wa kitengo cha usalama maadili, ndugu Alex Paulin, mkuu wa sehemu ya usalama, Alhaji Saadi Kusilawe, mkuu wa kitengo cha uchaguzi, na ndugu Maktuba Haji Hamis, afisa maadili toka Zanzibar. Nawasilisha kwenu na naomba niwahoji kama tumewakubali. Ndugu wajumbe, naomba tena, mmewakubali? Haya, sasa katibu mkuu endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Katibu wa organization.
Namkaribisha Issa Gavu, katibu wa organization mwenye uchaguzi wake. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokiomba ni kwamba wahusika waje na karatasi za kura, wayaandae maboksi ya kupigia kura ili tuanze zoezi la kupiga kura kwa maelekezo ambayo tutakuwa tumepatiwa. Ili kulifanya zoezi letu liweze kwenda kwa haraka, tuwaombe makatibu wa mikoa tuhakikishe kwamba wajumbe wetu wote kwenye mikoa yetu warudi kwenye viti vyao, wakae kwenye viti vyao, tuanze kuanza zoezi la kupiga kura, tukamilishe jambo hili mapema. Saa 10 tuna jambo letu, watu wa Yanga. CCM oye!
Waheshimiwa wajumbe, kama kuna mjumbe amekaa kwenye maeneo ya waalikwa, basi tunaomba arudi kwenye mkoa wake kwanza akapige kura, halafu atarudi kwenye kiti chake ili kutobabaisha makatibu wa mikoa. Asanteni sana.
Wale vijana ambao wameandaliwa kwa ajili ya maboksi ya kura kuwapa makatibu wa mikoa, mje hapa. Watakaohusika na viongozi wakuu mje hapa kwa Alexi atawapatia. Watakaohusika na jumuiya za chama, na tutakuwa tunachukua mkoa kwa mkoa: Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita. Kwa hiyo tutakuwa na mpangilio wa kupokea.